Tumehama hapa tukiwa familia, wanaume wako Dar es Salaam, kina mama wako Dodoma. Kwa hiyo askari wa kike na askari wa kiume, baadhi ya familia ziko sehemu mbalimbali. Sasa basi, hatuombei, lakini nataka nitoe utaratibu wa kijeshi. Anapofariki askari wa kike au wa kiume, urafiki unakoma pale mtu anapokuwa hai. Akishafariki, utaratibu wa marehemu ni wa kijeshi. Jeshi ndio linahusika 100%. Unakuwaje? RSM atahusika kwenye msiba ule kulinda mali za marehemu pamoja na nyumba ya serikali. Kuna baadhi ya askari sio waaminifu, huenda wakapoteza mali za marehemu au kuharibu nyumba ya serikali. Baada ya hapo, mwili utapelekwa kwa utaratibu wa kuteua, yaani ofisi itateua mtu kupeleka mwili wa marehemu, isipokuwa kama gari ina nafasi basi vyombo vyote vitakwenda. Kama gari ina nafasi, vyombo vyote vitabaki chini ya uangalizi wa RSM. RSM ataorodhesha vifaa vyote vya marehemu bila kuguswa kijiko wala ndala. RSM yeye atapeleka na nakala itapelekwa ofisini, iliyobakia itapelekwa na vyombo vya marehemu. Mkuu wa msafara ambaye kateuliwa na mkuu wa jeshi au viongozi, aidha staff officer au afande Katungu, basi mkuu huyo ndo atakayewajibika kupata taratibu zote za nyumbani kwa marehemu. Yeye ndiye atakayechukua namba ya simu ili kuja kujulisha uongozi. Sitategemea tena mtu yeyote anayekwenda kwenye msiba kuchukua namba za simu za watu wa marehemu na kuja kuwasiliana huku wakati mkuu wa msafara yupo. Atakayejitokeza tachukua hatua za kinidhamu kwa huyo mtu. Lingine, mnapokwenda kwenye msiba mjue masuala ya msiba, sio kuangalia nyumbani kwa marehemu kuko vipi. Tunachukua hatua kali kwa yule ambaye atatoa taarifa nyumbani kwa rais, kumbe kijiji anatamba, kumbe kijiji na nini. Tutakayemsikia tunachukua hatua kali za kinidhamu kwa huyo mtu.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.